Kumfanyia ibada kwa sababu yeye ni Roho na Roho yuko kila mahali. Yeye siye kiumbe kiwe kitasikia mahali hapa kikose kusikia mahali pale. Yeye ni Roho, yuko kila mahali, yuko kona zote za ulimwengu. Basi anasema waziwazi, wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi. Kwa sababu hiyo usiogope wala usizimie moyo wako, ni kwa kuwa Bwana yuko pamoja na wewe. Ulipomwamini Mungu, ulipokiri Yesu ni Bwana, aliingia ndani yako, Roho wa Bwana akaingia ndani yako. Kwa sababu hiyo wewe unaye Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana hufanya connection na mbingu ndani yako hata mbinguni. Maneno ya imani yatokayo katika moyo wako yakafika kwa Mwenyezi Mungu, ukasikilizwa na ukajibiwa. Jipeane mikononi mwa Mungu kwa kujitenga na mambo yote, kujitenga na uovu wote na dhambi zote, kusudi uiokoe nafsi yako. Habari zinazosikiwa sasa, Yeremia anasema habari zitakazosikiwa katika nchi, na leo hii habari zinasikiwa katika nchi, na habari hizi sio za kuogopesha Mkristo, sio za kuogopesha hata kama ni Muislamu, lakini ni habari za kufanya mtu awe akijua kwamba Mungu yuko enzini na Mungu anafanya mambo yake, Mungu anafanya shughuli zake na kusudi lake halizuiliki. Katika Ayubu 42 inasema ya kwamba najua Bwana anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayazuiliki. Kwa hivyo makusudi ya Bwana hayazuiliki maishani mwa mtu anayemwamini Mungu, mtu anayemtegemea Mungu, mtu anayemfanyia Mungu ibada. Kwenda kanisani kusikufanye ukazimia moyo. Kutokumfanyia Mungu ibada katika ushirika kusikufanye ukazimia moyo, kusikufanye ukakata tamaa, kusikufanye ukarudi nyuma. Habari zinapoenea katika ulimwengu mzima kusikufanye ukatatizika imani yako. Wewe kuwa imara, ni wakati wako uliyemwamini Mungu, unayemtegemea Mungu, unayesema Mungu ni kinga yako. Uonyeshe imani yako ikifanya kazi, uonyeshe kazi njema ya ufalme ulioubeba ndani yako. Petro anasema ya kwamba na sisi ni wana wa ufalme, tumefanywa kuwa warithi wa uungu ndani yetu. So that means mimi ninazo nguvu za uungu ndani yangu, kwa sababu Roho wa Bwana alipoingia ndani yangu, mimi nimezipokea nguvu za uungu za kuweza kuwa na imani, kuweza kuwa na nguvu za kuendelea mbele katika roho, kuendelea mbele katika maombi, kuendelea mbele katika kuimba na kusifu, kuendelea mbele katika kumwamini Mungu, kwa sababu iko nguvu ndani yangu iliyoingia nilipomwamini Kristo. Basi wewe nawe usizimie wala usiogope. Natangaza kwa jina la Yesu, hofu iondoke maishani mwako, wasiwasi uondoke maishani mwako, mashaka yaondoke maishani mwako, na umwamini Mungu, yote yanawezekana. Anakulinda salama, anakuhifadhi salama, anakuokoa na mambo mengi, anakutoa katika mitego mingi. Hata leo hii ni Bwana amekufikisha mahali umefika. Usizimie moyo wala usiogope. Habari inaposikika katika nchi, ilisikika China, ikasikika Italia, imesikika hapa nchini na katika mataifa mengineyo. Habari ya korona ni mwaka mmoja imekuja na inaondoka mwaka mmoja, katika jina la Yesu. Mwamini Mungu anaweza kufanya extraordinary.
Yale ambayo yanaonekana hayawezekani, hayo ndiyo Mungu huwa anayafanya, hayo ndiyo Mungu anawezesha watu wake kuyafanya wanapoomba maombi ya imani wakiwa hawana mashaka. Mpendwa msikilizaji, naamini ujumbe huu unaenda kujenga na kuinua maisha yako, unaenda kujenga imani yako, unaenda kuinua kiroho chako. Kuanzia leo, hofu iondoke, mashaka yaondoke, kuzimia mioyo na pinga katika jina la Yesu. Mipango yote iliyokuwa ni ya kukuangusha, mipango yote iliyokuwa ni ya kukuyumbayumbisha, hiyo naikemea katika jina la Yesu. Onekana ukishaini, onekana uking'ara kwa uwezo wa jina la Bwana wa majeshi. Maana amesema usiogope wala usisimie mioyo, kwa sababu yeye ndiye anayeweza mambo yote. Falme zinapotawala, falme zinapopigana katika utawala wao, bila shaka kuna misukasuko, kuna shida, kuna matatizo. Lakini atukuzwe Bwana anayesema ya kwamba usizimie mioyo wala msiogope, kwa sababu itakuja kwa siku moja hiyo hali, na ni kwa sababu ya mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Mstari ule wa 46 ndiyo wenye mazungumzo au maneno hayo ambayo nimeyazungumza. Kwa hivyo mwenye haki wa Mungu yuko salama, mwenye haki wa Mungu analindwa na nguvu za Mungu. Shalom, shalom, shalom. Bwana awe na wewe.